Vijana wametakiwa kujiendeleza kielimu ili kuwa na taifa lenye maendeleo na wataalamu wa fani mbalimbali nchini. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya mjini Mheshimiwa Mohamed Ali Abdallah wakati akifunga mafunzo ya biashara mtandaoni yaliyofanyika katika ukumbi wa mkutano chuo cha mafunzo Kilimani Zanzibar. Amesema vijana wana nafasi kubwa ya kupata elimu ambayo itasaidia katika harakati za maisha kwa lengo la kusaidia serikali kupunguza wimbi la vijana wasiokuwa na ajira. Akitoa pongezi kwa kamishna chuo cha mafunzo, amesema kuanzisha chuo cha mafunzo Vocational Training Center ni mbinu mojawapo kuwasaidia vijana kutoshirikisha na makundi maovu.
Nikushukuru sana kamishna. Kamishna wa chuo cha mafunzo, kabisa nitoe shukrani zangu za pekee kwako kwa jitihada zako, ubunifu ambao unakwenda nao siku hadi siku ya kuhakikisha kwamba chuo cha mafunzo kinabadilika na kinafikia yale malengo yaliyotarajiwa hasa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia umefanya reform nyingi sasa hivi za kukibadilisha chuo cha mafunzo, sio kwa kusema tu, kurekebisha wale ambao walioweza kukosea zile tabia. Tumsubiri mtu afanye makosa ndipo tumtie ndani, lakini sisi tuliweza kuona kwamba kwanza tuwakinge kabla ya kufanya makosa.
Naye kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar, Kanal Hamis Bakar Hamis, amesema lengo la kuanzisha chuo hicho ni kuwakomboa vijana kutoingia kwenye makundi maovu na kuwasaidia kupata elimu ambayo itakuwa ni chachu ya kujiajiri wenyewe ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mafunzo haya ya elimu ya kibiashara mtandaoni yamefanyika chini ya chuo cha Mafunzo Vocational Training Center. Sasa Mafunzo Vocational Training Center ni kituo cha mafunzo ya amali ambacho kiko chini ya chuo cha mafunzo, na tulikianzisha kwa wazo hili hili la kuwasaidia vijana. Unajua chuo cha mafunzo jukumu letu kubwa sisi ni kurekebisha wale ambao wamekosea sheria, lakini tulikuja kubaini au kufahamu kwamba wengi wanaokosea sheria katika visiwa vyetu hivi ni vijana wanao katika rika la miaka 17 hadi 35 wanaangukia humo. Sasa tukasema je, sisi tusubiri wafanye makosa waingizwe ndani ya vyuo vya mafunzo ndio tuwasaidie kuwarekebisha? Tukasema hapana, ni bora tushirikiane na wenzetu huko nje, tujaribu kuwapa elimu hawa ambao hawajafanya makosa, kabla hawajafanya makosa wakahukumiwa kuingia ndani ya vyuo vya mafunzo kama wanafunzi. Tushirikiane na wengine basi tuwasaidie ili wasiingie ndani ya vyuo vya mafunzo.
Kwa upande wake, meneja wa programu hiyo ndugu Daudi Kasim amesema lengo la mradi huu ni kuwajengea vijana uwezo wa kutengeneza fursa za kibiashara katika nyanja mbalimbali ili kuweza kujiajiri na kuondokana na utegemezi wa ajira kutoka serikalini.
Mradi huu una malengo ya kuwajengea uwezo vijana kwenye masuala ya biashara kidijitali, lakini uwezo wa kujitambua, tunasema personal awareness, personal empowerment, uwezo wa kujisimamia wao wenyewe, lakini uwezo wa kuongea public na kuweza kuhandle wateja na namna ya kushirikiana na watu mbalimbali kwa maana ya networking.
Nao wahitimu wa mafunzo hayo wameeleza furaha yao na kutoa shukrani kwa kampuni ya Samo Consulting kwa kushirikiana na Pamoja Youth Initiative kwa kuwapa mbinu bora ya kutumia mitandao ya kijamii kama chanzo cha kujipatia kipato.
Tumejifunza mengi makubwa, kwa sababu uhalisia ni kwamba tumekuwa watumizi wa mitandao ya kijamii kwa muda mrefu, lakini hatukuwahi kujua kwamba mitandao ya kijamii ina faida kubwa katika kuendesha maisha, hasa katika kwenye nafasi hii ya pekee kabisa, nafasi ya kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Lakini baada ya mafunzo haya tukaweza kujua ni namna gani tunaweza kuzalisha ajira, ni namna gani tunaweza kujidhalishia fedha kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kwa pamoja na kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunaendelea kuishukuru hizi taasisi ambazo ziliamua kwa pamoja kuweza kutuunga mkono vijana na kuweza kutupa mafunzo haya makubwa.
Katika mafunzo haya ya biashara, naahidi kwamba kuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu katika kuendeleza biashara kimtandao zaidi.
Mafunzo hayo ya wiki 6 yamelenga kupunguza matumizi mabaya ya mtandao wa kijamii na badala yake kuwa fursa kujipatia kipato kupitia biashara. Nikiripoti kutoka makao makuu ya chuo cha mafunzo, mimi ni Hassan Saidi wa Mafunzo Online TV.